Mara ya kwanza kwenye Ayo TV tunaye wifi yake Zabibu Kiba, yaani namzungumzia mke halali wa Abdukiba. Karibu sana, hii hapa ni Ayo TV, wanayo ya kutujibu. Mambo vipi?
Poa.
Umependeza sana. E bana, mimi nimewaona hapo wakati mnaingia, nimemwona Abdukiba kaingia peke yake, wewe peke yake.
Asante.
Vipi?
Mi nilichelewa saluni.
Ah, lakini hamna tofauti yoyote.
Yeah. Hakuna tofauti yoyote kati ya mimi na mume wangu.
Kuna hizi stories zinaendelea, wewe umerudishwa kwenu, mligombana, mlihivi baada ya ndoa tu na nini?
Ni story kama ulivyosema.
Okay. Na unahisi kwa nini zilianzia wapi yani mpaka zikawa kubwa hivi?
Kila mtu anavyoongelea, kwa hiyo siwezi kumkataza mtu anavyoongea. As long as nipo mimi na mume wangu, hayo yote sijali.
Okay. Na toka mmeoana vipi? Mtoto tunategemea mtoto, mambo ya mtoto.
Inshallah Mungu akijalia.
Okay. Lakini mmeplani lini rasmi Tunajua tu mwaka huu ni...
Hiyo kazi ya Mungu.
Eh.
Yeah.
Okay, na hiyo sio naomba ndio ilikuwa tatizo labda mkagombana.
Hapana, hatuna ugomvi kati yangu mimi na mume wangu.
Okay. Mko comfortable.
Yeah.
Tumeona Alikiba na mke wake wako sana nini. Wewe kidogo mnatengana tengana.
Amna. Just yeye kawahi kukaa sehemu pale, lakini alivyoniona tumeenda tumekumbatiana kama ulivyoona.
Okay.
Ya, hakuna tofauti yote, na si lazima kwamba tumuige Ali anavyokumbatiana na mke wake na sisi tufanye hivyo. Hapana, kila mmoja jinsi anavyo.
Yeye anapenda muishije? Yaani mnapoonekana kwa watu muoje?
Sisi hatuangalii mtu anatuonaje, tunapenda sisi kujifurahisha sisi kama sisi.
Okay.
Yeah.
Ah, okay. Na kuna tatizo lolote labda la michepuko pia ambalo likasababisha ukamwona Abdukiba?
Amna. Amna. Hakuna swala la michepuko yoyote.
Unamwambiaje Zabibu Kiba?
Namtakia kila laheri katika safari yake hii mpya aliyoianza, namkaribisha sana.
Hebu mwambie jambo moja. Wewe umeshaingia ndani ya ndoa, mwambie jambo moja gumu ambalo anaweza akakutana nalo na silimpe pressure.
Hapana, kila mtu ana changamoto zake, ila kikubwa ni uvumilivu.
Okay.
Yeah.
Mimi nikushukuru kwa time yako.
Asante.